Wanafunzi wawili waniulize maswali ya history. Nikishindwa swali lako nakupa 20,000. Mwenye swali aje hapa. Nikishindwa swali lako 20,000.
Shikamoo.
Unajua kunaga maswali ya Kiswahili ya history.
Sir, my question is, what's the characteristics of the mode of production that found during the middle of 19th century?
Yes. Yes. That found during 19?
During the middle of 19th century.
Aha. Sikilizeni nianze kuflow. Nianze kuflow ni si flow. Ila sipate 20,000. Kwanza sikilizeni. Sikilizeni kwanza. Nataka nimwanzie mahali huyu jamaa kidogo. Kwanza, modes of production ziko characterized au ziko ranked tangu zamani sana zikiwa na sifa zake. Ya kwanza kuna communal mode, kuna feudal mode, kuna capitalism au imperialism mode. Sasa 19th century itakuwa ni nini? Itakuwa ni communal mode, commune? Itakuwa ni feudalism? Itakuwa ni capitalism automatically. Lakini kwa sababu ameniuliza na nimepatia na swali ni zuri, nampa 20,000. Nimepata sijapatia? Halo mwanafunzi, nimepata sijapatia?
Umepatia mheshimiwa.
Piga makofi yangu basi. Ehe.
My question is that reason of Adolf Hitler to reconstruct the economy of German. 5 point.
Jamaa yetu amesema reason for Adolf Hitler to reconstruct the economy of Germany. 5 points. Mzaa 5 points. Nijibu nisijibu? Kwanza nimpeleke Italy huyu bwana. Halafu nikimtoa hapo nimlete kidogo kwenye vita ya kwanza ya dunia. Sawa sawa? Nimlete kidogo kwenye miaka 1880 na nimuelezee kidogo habari ya Adolf Hitler, mwalimu mzuri, alafu nije nimuelezee kidogo habari ya kaka yake Benito Mussolini. Alafu nikikutoa hapo bwana ndugu yangu, nije nikueleze na adhabu aliyopata baada ya kwenye ile vita ya kwanza ya dunia. Nije nieleze kidogo Peace versus Treaty, how it came into being. Alafu nije mpaka kwenye miaka 1930 kidogo nikueleze. Lakini najua kwa sababu nitapata, naye nimpe 20,000. Nimpe nisimpe? Yaani hapo mmeingia choo cha kike. Haya, makofi kwangu na kwake. Sasa mwalimu na mwalimu wa history, siku mnialike nije nitete na hawa jamaa kidogo. Ili nije nizungumze. Ameuliza swali zuri sana. Baada ya hata bwana Mjerumani kunyang'anywa makoloni yake kama sehemu ya adhabu mojawapo kutoka kwenye vita ya kwanza dunia, nini kilichofuata baada ya hapo? Kutoka kwenye ule ukorofi wa bwana Hitler mpaka anakuwa kiongozi, mpaka baadaye taifa linaingia pale lilipofikia.
Tutakuja kuangalia mahusiano pia ya Balkan States ambazo zilikuwa zina mahusiano pia fulani fulani kabla tujaingia kwenye kitu kingine. Sasa haya ni ya baadaye kidogo ndugu yangu. Asante sana. Haya, alikuja na mwingine. Ehe. Hii sasa mkurugenzi aniandalie 20,000. Ehe.
Okay. Late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere was among of the Pan-Africanists in Africa. So, what is the contribution of Mwalimu Julius Kambarage Nyerere towards the independence of Mozambique? By 5, 6 points.
Ah, hili jamani korofi bwana. Yaani 6 points. Kwanza hilo swali sijui bwana. Wewe chukua tu 20,000.
Asante sana.
Ameuliza vizuri sana mchango mkubwa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa kupigania uhuru wa kile chama cha Frelimo pale Msumbiji. Mwalimu ameshiriki katika ukombozi wa mataifa mengi, South Africa ANC, kule Angola ameshiriki vyama vingi vya MPLA, MPLA, ameshiriki vyama vingi vya Frelimo, ameshiriki vyama vingi na maraisi wengi ambao ni founders of that nations walishirikiana sana Mwalimu, na ndio maana mpaka leo ukienda hapa chini Msumbiji, Nyusi de Santo rais ambaye amemaliza muda wake na anamaliza muda wake ni rafiki mkubwa sana wa Tanzania. Ukienda Namibia ni rafiki wakubwa sana wa Tanzania. Ukienda South Africa kwa Ramaphosa ni marafiki wakubwa sana wa Tanzania. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya contributions ambayo ilifanywa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mpigania uhuru wa mataifa Afrika wakati huo. Sawa sawa jamani? Sasa hayo nayo utakuja kutateta zaidi. Maana nimeona sije nikakulia hela yako bwana. Au sio bwana? Ila uliposema 6 points hapo sasa ndo ungeniacha kidogo. Haya, makofi kwake jamani. Haya, mtulie msinisukume. Najua mna nguvu, mmekula ugali. Wewe njoo. Mbona wewe? Wewe form 1. Eh? Na nasikia wewe ndio mjanja. Eh? Haya, Samia wewe. Haya, asanteni sana kwa kunisikiliza. Masomo mema. Sawa mwamba.